Nimeuliza hapo ndani, naambiwa mkulima analipwa ndani ya siku 10. Siku 10. Mheshimiwa Waziri, nataka niatoe maagizo hapa. Yaani mkulima analeta leo afu mmetega siku ile kununua Ijumaa, eti tunasema kuna siku mbili za Jumapili, Jumamosi ngapi sisi? Alafu tena siku tatu tena. Ukijumlisha hizo tatu na hizi mbili na hii sita, alafu za kuchelewa chelewa 10. Haiwezekani. Bwana anayekuja kununua siku hiyo akabidhi hundi siku hela siku hiyo hiyo. Tuna benki zetu hapa, NMB na wakurugenzi na waona hapa, CRDB iko hapa. Hawa hawana shida, wameapa mbele ya serikali kuwatumikia wananchi. Jumamosi wako kazini, siku ile ya Ijumaa ile peleka hundi, hawa watasambaza hela siku hiyo kwa mkulima, ataiona siku hiyo hiyo kwenye simu yake. Hata hiyo Jumapili hawa wanaweza kufanya kazi mpaka Jumapili, wako hapa kikazi zaidi. Hakuna kusema eti siku mbili za bure hizi hakuna kazi. Nani anasema Jumamosi na Jumapili hakuna kazi? Kila siku ni siku ya kazi na kazi lazima iendelee. Njia sahihi, na hii ni agizo, lazima afisa kilimo huyo aanzishe kitalu cha miche ya mikokoa. Pamoja na mpango huu wa kuleta miche, lakini pia halmashauri lazima iwe na vitalu vyake sasa viwili, cha chikichi pamoja na kakao. Zalisheni miche mwagawie bure wananchi kupitia hela ile ya 10%.
Na halmashauri tatu, Busokelo, Rungwe na
Rungwe, Busokelo pamoja na hapa Kyela. Wakurugenzi wote watatu, anzisheni vitalu, na nitakapokuja mwishoni mwa mwezi wa 9 ambako pia napita Busokelo na kazi nimewaachia, na hapa nimeacha kazi jana, pamoja na hili nikute vitalu vimekamilika. Havijakamilika, tafuta mbebeo wa kunibebea. Tunataka wakulima hawa ambao zao hili wamelilima kama sehemu yao ya utamaduni tuwaendelezee. Kakao hapa watu wamelilima kama zao lao la utamaduni la kila miaka. Hakuna ambaye anaona shida kulima kakao hapa. Shida ni ubabaishaji huu, na kila mmoja anaingia humu, anakuwa kila mmoja humu. Na mbunge ameeleza vizuri jana, mimi nimemuelewa mbunge. Nimemuelewa mbunge. Mheshimiwa mbunge, nataka turekebishe matatizo yote yote yote. Tunaanzia na hiyo tume ya kukagua mali, alafu tunaendelea nayo. Tumewapa majukumu mengi ya kufanya. Nataka turatibu zao hili kuanzia huku chini mpaka juu, tuache hapa peupe kama tulivyoacha mazao mengine. Tumefanya hivyo kwenye korosho, tumefanya hivyo kwenye kahawa, tumefanya hivyo kwenye pamba. Pamba leo wanauza shilingi 1500, miaka yote 800 800. Na kakao hivyo hivyo. Hata hiyo bei mnauzia sasa, tutauza zaidi ya hiyo na uhakika. Niwape siri, kakao yetu ina ubora wa hali ya juu duniani kuliko kakao za maeneo mengine. Ninaunda timu yangu, tume. Kwanza ushirika huu, jana nikasikia kumbe kulikuwa na mali nyingi ila zijulikane zilipo. Yaani wengine wameuza, kila anayekuja hapa anauza tu nyumba hii, anauza yote hii, anauza gari, anauza. Yaani watu mmeuza, mmeshika mahela ya wakulima hapa, ndio kwa sababu wakulima wote hao wanawachukia wana ushirika. Na ushirika umekuwa ukichukiwa kila tunapokwenda kwa sababu ya wizi, kutamani mali za watu. Hii ushirika, haya magodauni ya wakulima hawa, haya magodauni yote na mengine yaliyouzwa na habari mengine yameuzwa. Sasa ile timu inakuja kukagua mali zetu zote za ushirika, kama ziko chini ya ushirika na kama haziko chini ya ushirika, tujue amechukua nani, na huyo aliyechukua huyo ajiandae kuwa na nyaraka za kuionyesha ile timu. Na imeshashughulikiwa jana usiku tayari, wameshapigiwa simu waje Kyela. Ndani ya siku tatu hizi timu itaingia hapa na inaanza kazi.
Na ile timu haina mzaha. Wewe umechukua mali za ushirika, umeuza mali za ushirika bila utaratibu, siku hiyo unakamatwa mumo na kwenda kupelekwa mahali pazuri siku hiyo hiyo. Tumefanya hivyo ushirika wa Nyanza, tumefanya hivyo ushirika wa Shireku, tumefanya hivyo ushirika kule Kilimanjaro wa kahawa, tumekuta matatizo chungu nzima. Sasa tunakuja Kyela kwenye ushirika huu. Wasaidizi wangu ofisini, wahakikisheni timu inakuja hapa inakaa siku zote hizo ambazo watafanya, na kwa kuwa timu ile imeshafanya kazi maeneo mengi, hapa kazi wataimaliza wiki tu, hapa si padogo, ili tujue nani ni nani na amefanya nini. Nataka tuanze kujenga ushirika.
Tunafufua kitalu cha kuzalisha miche ya kakao bora ili tuweze kuwagawia wakulima, angalau kila mkulima awe na ekari moja ya kakao, miche 440 tutaigawa bure katika wilaya hizi, katika halmashauri hizi mbili, ili zao hili liweze kukua na kufikia kiwango kinachotakiwa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa kuna mfumo wa ushirika. Utatupa maelekezo na sisi tutaenda kusimamia, na wewe ni mwalimu wa ushirika, umekuwa ukitufundisha kwa muda mrefu. Lakini la tatu, wanalima chikichi. Hapa ni wakulima wa chikichi. Nataka niwahakikishie wakulima, naomba kila mkulima ajiandae. Disemba tutaleta miche 40,000 ya kugawa kwa wakulima bure, ili wakulima waweze kuongeza idadi ya michikichi.